Hamjambo watu wangu, huyu hapa ni Samuel Sane. Hapa ni barabara ya Kahara Road off Magadi Road. Hii inaelekea all the way to Ngong. Na kwa heshima ya kiongozi tunampenda sana na tunamuenzi Mheshimiwa former cabinet secretary ama former CS Engineer Michael Njoroge Kamau, mwenye alifanya bidii yake akatuletea hii lami. Mnaona kwa sasa for the last time imefanyiwa maintenance 5 years ago. Imekuwa totally dilapidated, imebomoka na hakuna mtu ametujali kuhusu barabara. Formerly it was good, ilikuwa nzuri sana. Na mnavyojua lami ina gharama na inapoharibika kiasi kidogo, kurudisha hiyo sehemu ni gharama ya pesa. Nimeonelea kama mwananchi wa kawaida nizibe haya mashimo yote. Ukiangalia huko unaona hiyo whitish, hiyo ni cement na concrete. Angalau kabla tupate msaada mwingine wa kuziba na lami, kuweka lami ishikilie na pia kuondoa hatari kwenye maeneo haya hapa mlimani, ama ukipenda hii ni maeneo yote tunaita Olteani, ukielekea Kahara kwenda huko Naserian. At least hiyo barabara ikuwe sawa na watu wakuwe kwenye hali ya usalama. Tuktuk wanapenda kupita hii barabara wakipeleka abiria nyumbani. Bodaboda wanapita hii barabara, wanafunzi wakienda shule. Ukiangalia vizuri kwa mbali utaona kuna masanju ambayo yako pale ambayo hayajakotwa kwa muda mrefu. Hebu niambie, wanafunzi wakienda Olteani Primary School na kwingineko, ni hatari sana kwa hao wanafunzi, especially watoto wetu wa wasichana na vijana. Ndio maana umeona nimejitolea angalau hii barabara Nizibe hizi shimo zote kabla. Hii ni interim measure. Nimesema hakuna haja ya kungojea mpaka barabara yetu ichubuke iharibike yote. Ukiangalia huko mbele, kuelekea huko mbele nishamaliza. The other side pia nimefanya, imebaki kiasi kidogo, na natarajia Mungu akituwezesha siku ya leo tutamaliza hizo mashimo zote kabla tupate tu national government watushughulikie kama zamani, watutengeneze hii barabara. Hakuna haja ya kuachilia. Hii ni mali yetu na ni mali ya umma na inasaidia kila mtu. Sio ati ni pesa nina nyingi, hapana, si ati nina gari kubwa ya kubeba hizi material. Natumia kale kagari kangu kadogo, naweka cement, kokoto kidogo kidogo, polepole. Imenigharimu 2 weeks kuziba hizi mashimo polepole. Wakati niko free ninaziba hizi mashimo angalau watu wetu wawe salama, na wale wana bebwa na tuktuk inakuwa yani inaudhi haya mashimo. Ukigongeshwa kwa mashimo hayana actually wacha niseme ukweli, ni mabaya. So kwa leo ndamaliza na mambo yatakuwa sawa, tukingojea government action watusaidie angalau barabara itengenezwe, iwekwe proper drainage huko. Haya masanju kuna jamaa nimeweka wanafyeka, wanakuja wakifyeka kidogo, alafu pia tupate maendeleo mazuri. Nashukuru, tutazidi kuonana kwa mitandao, angalau tukifanya maendeleo tubadilishe nchi yetu. Nashukuru.